Mwisho. Lakini Yesu Kristo asubuhi ya leo Biblia imetueleza katika Warumi 10, ukisoma pale mstari wa 17, imesema ya kwamba basi imani chanzo chake, chanzo, mwanzo wa jambo ni gani? Imani ni kuamini. Mwanzo wake ni gani? Mwanzo wake, mwanzo wa hiyo imani ni gani? Haleluya. Mwanzo, basi imani chanzo chake ni kusikia. Haleluya. Imani ni vile vitu mtu anaamini, ama imani ni ile kuweka mawazo kwa kitu ambao haujui ama haujaona venye kinafanyika ama venye kitafanyika, lakini umetumainia Mungu ya kwamba haitafanyika. Wengi wetu huwa tuko na imani ama tunatumainia Mungu ya kwamba mtoto, kwa mfano kama kuna wale wazazi ambao wako na watoto darasa la 8 na form 4, wakimaliza, mtoto akimaliza class 8, labda mzazi hana pesa ya kumpeleka pale sekondari, lakini mzazi anatumainia Mungu ya kwamba huyo mtoto akimaliza hii class 8, kuna imani ya kwamba pesa itapatikana aende sekondari. Yeye ajui pesa itatoka wapi, lakini anaaminia Mungu ya kwamba atafanya nini? Atapata. Pia kuna yule ambaye anaamini ya kwamba hana kazi leo, hajui atapata wapi, hajui atafanya nini ndiye aweze kupata kazi, lakini anaamini siku moja Mungu atafanya nini? Atambariki na atapata. Hiyo ikiwa iko ndani yako, hiyo ndio imani. Unatumainia vitu ambavyo visivyoonekana, lakini unatumainia ya kwamba siku moja vitafanya nini? Vitafanyika. Sasa hii imani ni nini? Hii imani inakuja ama ni kitu gani hii? Ama inakuja kwa mtu namna gani? Wewe kama Mkristo ukitaka kupokea hii imani utaipokea kivipi? Utaipokea hivi. Chanzo cha imani ni kusikia. Kila mtu asikie, ashike namna hii. Si hii ndio masikio? Ndio inafanya tufanye nini? Tusikie. Si kila kitu utasikia. Hii masikio itasikia nini sasa ndio hii imani ikuje? Mambo ni mingi. Haleluya. Mdomo ni mingi. Kikaa kwa watu kuna maneno wataongea, masikio haitasipa. Itafanya nini? Utasikia imefunguka tu, haijafungwa, labda kama wewe ni mgonjwa. Haleluya. Lakini itafanya nini? Itasikia. Hata ingine haukutarajia kusikia. Sikia labda watu wanagombana pale, masikio iko wazi, inasikia pale na ina observe ama inaweka ndani, inaweka kwa storage. Haleluya. Inaanza kudigest yule mtu kuona amemtusi vile, hiyo maneno si mzuri kweli. Ni masikio imefanya nini? Imesikia. Sasa katika Ukristo ama katika neno la Mungu, kusikia nini? Yaani imani chanzo yake ni kusikia, na kusikia huja, yaani kusikia inakuja ama unaipokea kwa neno. Unasikia neno, neno la sichameni, tufungue hapo, hata kama tutasahau hayo ingine yote, si tusome hapo. Warumi, Romans 10 17. Tulianzia 10 tukafika 18, lakini nataka tusome hiyo 17. Basi imani chanzo chake. Unajua sasa tukitaka tuelewe neno la Mungu, unafaa unasoma neno moja baada ya nyingine. Unatafakari, unauliza ama unauliza hii neno linamaanisha nini? Kumaanisha imani hiko, lakini kuna kuanga na chanzo cha kila kitu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha mtoto kuelewa ama kujua maneno ni kupelekwa shule. Ama mtoto akifundishwa huyu ni nani, akizaliwa hajuangi, anaonanga watu, lakini lazima umwambie sema mama, ama mimi ni naitwa mama, mimi ni baba yako. Ukimwambia leo, mwambie kesho, kesho hiyo kitu itamuingia, na akikuona atajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini leo Tunaamini ya kwamba leo ni Sunday? Mmoja asimame hapa anipe proof ya kwamba leo ni Sunday. Nipe proof. Nipe proof leo ni Sunday. Ni nini inaonyesha leo ni Sunday? Tumpigie makofi. Na ndio maana tunasoma leo Biblia. Haleluya.